Haleluya, haleluya. Sehemu ya 8 ya kujifunza kuhusu wewe ni nani. Na jibu la kwanza tumeanza nalo, wewe ni kiumbe kipya, wewe ni roho. Na katika sehemu ya 7 nime categorize classes mbalimbali za roho. Kuna roho mapepo na shetani. Hizi ni roho ambazo zimekuwa casted out, zina operate kwa kujitegemea zenyewe tu. Alafu kuna roho malaika. Nimesema kwamba hawa malaika purpose yao, yani kuumbwa kwao kote ni kwa ajili ya kuserve. So their fulfillment is in serving. Hallelujah. Whereas zile roho za mapepo fulfillment yao ni kuwa served, ni kutumikiwa, ni kutocha watu wengine, ni to steal, kill and destroy, ni to be evil. That's them. That's not you. You are not that. You are not the angels. You are now indwelled by the Spirit of God Himself, the nature of God Himself. Kwa katika roho unayo asili ya Mungu. You have the being of God. Hallelujah. It is so bold to speak that word, but that's what the scripture says. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Video yangu inachelewa hapo, lakini natumaini kwamba sauti inasikika, so sijali tena hapo. Najua kwa nini video inacheza namna hii. Tupunguze umeme huu. Kwa hiyo mstari tuliosoma ambao ni ule ule bado wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo tulianza na kuona kwamba mtu yuko ndani ya Kristo. Maana yake nini wewe kuwa ndani ya Kristo? Yaani, na Mungu aniachie hapo. Maana imeniuma kweli. People don't know what that means. Mtu yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yake. Soma pia wa Yohana ile sura ya 17, Yesu katika maombi yake Yesu anasema, Baba unitukuze, nitukuze mimi. Anasema naomba hawa watu hawa wanaoniamini mimi na watakaoniamini mimi wawe ndani yako, wawe ndani yangu na mimi niwe ndani yao, kama vile mimi nilivyo ndani yako na wewe ulivyo ndani yangu. Kwa dile hapa ni kwamba wewe uko ndani ya Kristo Yesu na ndani ya Mungu full time. Hakuna wakati wowote unapoacha kuwa ndani ya Mungu na Mungu kuwa ndani yako, kuwa ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani yako. Wakati wote hivyo wewe ndivyo ulivyo. Wewe ni kiumbe kipya kwa sababu uko ndani ya Kristo wakati wote. Wewe ni mtu aliye ndani ya Kristo wakati wote. So what then? Maana tunataka kwenda hapo. Anasema amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yote yalikuwa yanakuhusu wewe, ukoo wako, mambo ya mizimu, mambo ya matambiko, mambo sijui jina lako lilitokea kwa babu yako, mambo ya vizazi na vizazi, mababu na kadhalika, yamefanya nini? Yamepita. Kufumba na kufumbua. It's not a matter of sijui unatakiwa upitie kipindi cha miaka fulani cha kuwa sanctified. No. The sanctification of the spirit you was complete. Kufumba na kufumbua. Soma wa Kolosai 1:3 anasema pale, naye alituhamisha kutoka katika nguvu za giza Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. It was kufumba na kufumbua. Pap! From this moment on, you are a new creature. You have acquired a new nature. From now on, utaitwa mwana wa Mungu, utaitwa wa Kristo. Kwa hiyo tumeisanitize ile tunaita wa Kristo, yani Mkristo, tumeisanitize hiyo. But in actual sense it has to be Christ with an apostrophe kule juu, yani wa Kristo, yani wewe ni mali ya Kristo 100% ni wa Kristo na Kristo ni wa kwako. Ukitaka hiyo ni kuonyesha, ukitaka tuiunganishe ile wa Kolosai ile 1:13 ambayo inasema yeye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo tuna ukombozi, maana yake tunayo masamaha ya dhambi. So ile kutuhamisha kwanza, ile kutuhamisha kwa Kiswahili hamna neno zuri linaloleta maana ya kule kwenye original translation. Ile original translation inasema we were translated. Translation ni kufumba na kufumbua. Yaani unafumba macho unafumbua, umeshaenda sehemu nyingine. Hapa niko nyumbani Dar es Salaam, nafumba na kufumbua, niko Njombe nyumbani kwa bibi. That's what translation is. It's not a process. Katika roho there's no process. You are perfected. Tutaona huko mbele. Nataka kung'ang'ania hapo. Kwa nilikuwa nataka ku connect ile wa Kolosai 1:13 kwamba tulihamishwa kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na reality ambayo tumeipata katika hii wa Korinto wa kwanza wa pili 5:17 anasema mambo yale ya kale sasa yamefanya nini? Yamepita. Sasa hivi tazama, mambo yote yamekuwa mapya kukuhusu wewe. So mambo yaliyopita ni identity yako, ni makosa, ni mapungufu, ni uovu, ni uharibifu, ni utambulisho wako kwa namna ya kimwili. Hunao tena. It's your responsibility not to connect again, kwa sababu you can connect again in your mind. Na nimeona watu wengi wako connected. They love the former life. How? How do they love it? They connect with that former life. They continue listening and acquiring the knowledge of evil, the knowledge of good and evil from the former life. Kwa wanapenda kusikiliza mambo ya kule, wanapenda kufuatilia ndugu, wanapenda kufuatilia mambo ya ndugu, wanapenda kujiunganisha na wale ndugu, wanapenda kushiriki kwenye matukio ya wale ndugu. Wanasema, bana, we don't want to offend those people. Yeah, we don't want to offend them. We will, tumeshakombolewa sisi. Tumekombolewa. Kwa hiyo tunafanya tu, yani it doesn't mean anything. It does. It means something. It connects you back to that life. You need to separate yourself from those things. You need to dominate your environment now. Lazima uwe na dominion katika Kristo sasa, katika mambo ya Kristo, mambo ya Mungu, ya Yesu, ndio ya dominate maisha yako na ya dominate maisha yanayokuzunguka.
If you will do anything, it should relate to the new things that you have acquired. And it says that, mstari unaofuata wa 18 anasema, na mambo yote ni ya Mungu. Haya mambo mapya tunayoyasema yanayomhusu huyu kiumbe kipya ni ya Mungu tu. Umekuwa disconnected from the knowledge of good and evil. You are reconnected to God, to eternal life, to the life of God. You are God, you belong to God. Kwa hiyo hii ni kitu cha kuki acknowledge. Don't hurry, usiharakishe. Kuna mtu nimpa kitabu akaniambia, nimekisoma nimemaliza, one day I'm finished it. Yeah. I was so what did you get from the book? Oh, I just finished it. It was just my duty. I was dutifully reading the book and finishing it. Ukisoma dutifully, au tunasema ukiwa maliciously obedient kusoma hiki kitabu mpaka ukamaliza, hupati chochote. Sio kitabu tu cha kawaida. It is worth, I mean, it is full of the spiritual wisdom of God. It is not kwa ajili ya kichwa. Usimuona hapa nimekusomea mstari, tume spend a whole lot of amount of time tuna tafakari tu kwamba akiwa ndani ya Kristo. What does it mean to be ndani ya Kristo? Imetupeleka huku na kule na kule kwingine. Halafu tukasema amekuwa kiumbe kipya. What does it mean to be a new creature? Halafu ya kale yamepita, yepi yaliyopita? Kuna siku kanisani sehemu fulani walisoma huo mstari, huyu jamaa mchungaji alisoma huo mstari akasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Akasema yepi yaliyopita? Sio yote. Kuna mengine hayajapita. Kuna laana ambazo bado zinakufuatilia. Ameucancel huu mstari wote. Biblia inasema ya kale yote yamepita. Experience yako ya laana unazokutana nazo haina maana kwamba huu mstari uko correct. Ni matatizo yako tu ya wewe kujiconnect na zile laana. Mstari wa 18 kama nilivyosema, unasema na mambo yote ni ya Mungu. All these new things are of God. And therefore look for those things of God, you will find them in your Bible. Na mimi nitakusaidia kuvipata baadhi tu ya hivyo vitu. Wewe ukishavipata hivyo, go to him, he will give you the rest of the whatever he wants you to have, to know. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na sehemu inayofuata, tuone zaidi wewe ni nani.